Show yetu ya kwanza na Ilinda ilikuwa mwaka 1990. Labda kuna ambao walikuwa hawajazaliwa hapa, sio? Ninaelewa hisia ambayo mtu anakuwa nayo wakati anaweka show yake ya kwanza. Najua Katona nadhani alikuwa na kimuhemuhe fulani, lazima alikuwa ana hofu fulani, lakini nimemtia moyo sana na nampongeza sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Nimefurahi sana kuona Katona alivyoweza kuhamasishwa, kuchochewa na wazo la zip katika suti na jinsi ambavyo ameweza kuliweka kisanii vizuri. Ninaamini ana njia ndefu sana mbele yake, lakini njia ambayo ina dalili za mafanikio. Mimi namtia moyo sana Katona Didas aendelee, ni mwanzo mzuri, asihofu kwa kuona labda ukumbi hakujaa au kujaa watu. Hii ni kawaida, kuna siku ukumbi utajaa watu na kuna siku atatafutwa. Nampongeza sana, naomba ni wakaribishe na wenzangu nao bila shaka watakuwa nayo ya kuzungumza.
Asante kwa maneno mazuri. Mimi kama ninavyoitwa mama wa mitindo, napenda kumpongeza sana Katona. Katona jukwaa lake la kwanza amepanda kwenye jukwaa langu, na jukwaa la pili amepanda la Faustin hapa hapa. Na siku alioniletea vitu vyake, kwa kweli nilijua huyu ni designer na ana kipaji kikubwa sana. Nikamwambia usikae chini. Kwa kweli kanisikiliza, nashukuru sana. Kwa hiyo naweza kusema katika wale ambao wamepanda kwenye mgongo wangu, watoto wangu, Katona ni mojawapo. Nashukuru sana kuona kitu ambacho sijakiona dunia nzima. Hiyo design uliotoa leo sijaona hata siku moja. Jamani, kweli uongo?
Kweli.
Hiyo zipu namna ulivyoiweka, popote ukienda unatoka. Mimi sasa hivi nilikuwa naongea na wenzangu nasema hii hata kama angekuwa nchi za nje na akatoa hii design basi angepata shavu. Kwa hiyo hongera sana, usikate tamaa. Mimi show yangu ya kwanza nilifanya 1986 Mwanza, nilikuwa na watu 20 tu.